Mnaishia robo finali tu, mshakuwa mwaka robo.
Mwanaume anacheza na mwanaume mwenzie, unayo? Si unanielewa vizuri? Mwanaume anacheza na mwanaume mwenzie. Yule pale ni mkubwa barani Afrika, namba 1. Klabu kubwa ni National Ahly, lakini mwenyewe kaiona show yetu. Hatunaga show mbovu. Kwa Mkapa kaona, kwa kaona, sio umeona? Wenyewe pale kwa wame nini? Show yetu imeonekana. Wao mwenyewe mwenyewe.
Vibe lilikuwepo.
Vibe, sasa vibe si kama lile. Sasa vibe gani unalitaka?
Kila siku nyinyi mnaishia robo, tatizo.
Sasa wao wanasema kila siku tunasha robo, nao watakao waingie robo. Nao waingie.
Wanasema washafika mpaka finali.
Final ipi?
Finali ya kombe la shirikisho.
Best loser. Ile ni best loser waliofeli. Ukiona mwanao kafeli ndio anaenda kule. Lakini mkubwa aliokuwa mkubwa. Hivyo ushakuona na National Ahly anacheza shirikisho? Mara mwisho kumsikia wewe tangia unakuwa ndugu yangu, labda unafuatilia mpira, National Ahly kacheza shirikisho mwaka gani?
Kumbukumbu sina vizuri.
Una kumbukumbu eh? Basi ndio ujue. Unakumbuka msimu mwaka jana? National Ahly alikuwa kaka mshindi wa tatu. Piramidi mtu wa pili. Lakini akaenda wapi? Klabu bingwa. Alafu wewe Piramidi kaenda shirikisho. Ndio ujue wakubwa wanaenda kwenye timu kubwa, watoto wanaenda kwenye timu ndogo. Kwa hiyo wale wanaosema Simba wamefeli, sasa nataka nao wafaulu. Wewe umeonaje?
Wanasema Simba ni kama vile mmekuwa kama vile pombe ya ngomani. Kila siku mnaishia robo finali, mnarudi hapa mnasema mnakufa kiume.
Sasa pombe ya ngomani waicheze. Umeelewa vizuri eh? Watakiwa nao ingia uicheze. Lakini haina shida. Hiyo tumemwonyesha njia ya kucheza. Mwezi ngapi anaanza? Mwezi wa 11, si ndio? Mwezi wa 11, si ndio?
Kwenye makundi.
Kwenye makundi eh? Nesi yumo na yule yupo eh?
Al Ahly yupo naye makundi, kundi moja.
Wawili eh? Sana Arabu wawili.
Waarabu wawili.
Tunataka tumuonyeshe, aone, aonyeshe na ukubwa wake. Asije akasema sisi tumesema tunataka tuingie tu makundi, sio nini? Tunataka tumuone mtu mzito na yeye. Yeye jita mkubwa.
No.
Hivyo mkubwa ni Simba. Wale timu gani hapa ishamleta rais wa FIFA, rais wa CAF? Timu gani Tanzania imemleta? Simba Sports Club ni timu kubwa barani Afrika. Mpaka mwenyewe rais wa CAF anasema, wewe kwa show yetu tumeiona pale kwanza. Kuanzia tarehe 20 tumeonyesha kama Simba ni timu aina gani. Alafu tukatoka hapo tukaenda kwao ndani ya siku ngapi? Tarehe 20 mpaka tarehe 24 kwa siku ngapi?
Siku nne.
Siku 4. Alafu tukaonyesha tena sisi ndo Simba.
Lakini
Alafu tunaonyesha Afrika nzima, tunaonyesha kama Tanzania kuna Simba.
wao wanaamini kuna pia lile la Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua.
Mnyama. Wewe vijana,
Wanaamini Al Ahly hawezi kutoboa.
mechi jana umeangalia?
Mechi ya na Azam FC nimeshuhudia kwa Mkapa pale.
Na Azam. Ndani ya dakika ngapi hawana mpira? Ndani ya dakika 10 Azam wanamiliki mpira. Wenyewe bahati tu pale jana ilikuwa magoli yenyewe magabe magabe yale. Magoli ukisikia magoli magabe magabe ndo kama yale. Lakini wanaojua mpira. Sasa Azam wao umeona Azam walivyocheza jana mpira. Sema na bahati ilikuwa sio yao. Lakini Simba ukisema Simba tunasubiri, wanasema wanatusubiri tarehe 5, si ndio hivyo?
Tarehe 5 wanasubiri wachukue pointi 3 wanazitaka.
Tarehe 5 eh?
Wakae juu kileleni pale.
Wamwombee Kibudenga awe na injury. Wanamjua. Kibudi wanamjua vizuri, si ndio hivyo? Ehe, yupo. Na mwenye mkandaji.
Bwana, sasa unaambia nini sasa upande wa pili ambao leo hii wana furaha kweli kweli? Wanalala vizuri, wanasema kumwona mtani kama angepita leo ingekuwa ni shughuli. Wasingekaa kwa raha.
Naambia washukuru Mungu, waseme Mungu asante, alhamdulillah. Lakini hiyo vibe lake wangelijua. Lile goli lenyewe lilipofungwa lile. Uwi.
Nchi nzima ilititiwa.
Tiki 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 tiki.
Ingetokea mtani angepita pale wangesema kwamba wangekuwa kwenye hali ngumu sana.
Hali ngumu gani?
Mtani angepita.
Mwenye walipofungwa kwanza wale wanasema, oh, waende Viyala, sijui kuna mchezaji alifanywa faulu, sijui nini. Waarabu wenyewe walishaanza kutetemeka. Umeona? Walikuwa hawaamini, walijua kabisa Simba anaenda pale anafungwa goli 5. Lakini Simba ni mkubwa. Tumetoa sare 1-1 kwao. Sheria tu, sheria za kanuni za CAF ndio zimetubana sisi.
Bwana, mimi nikwambie wape salamu ndugu zako.
Niwape salamu za gani?
Ndugu zako wa tarehe 5, maana tarehe 5 wanasema wanawasubiri kwa hamu.
Sisi hatuogopi, tumejipanga vizuri, tuna timu nzuri, tuna kocha mzuri, tuna wachezaji wazuri, tuna kipa mzuri. Mtoto anatoka Simba B. Umeelewa vizuri? Hatuna mababa kutafuta wachezaji magolikipa kutoka huko. Hatuna. Tunaishi Manula, Manula.
Simba kama wana shida, wanasema kwamba beki yao ni mbovu, inavuja. Mechi na Power Dynamo mliruhusu goli 2, kule kwao mliruhusu goli 2, nyumbani mkaruhusu goli 1. Lakini pia mechi ya Al Ahly mliruhusu goli 2 nyumbani. Uone kama matokeo hayo yanakuwa magumu sana kutokana na beki yenu inakuwa ni Inawapa changamoto.
Kaka, hii ni michezo, mpira kuna kufunga na kufungwa na kutoa sare. Wewe unataka tu sisi tushinde tu.
Maana Simba ni timu ya kushinda.
Ni timu ya kushinda.
Dakika 90
Lakini mpira una matokeo matatu. Ujue hilo. Na kufungwa ni katika michezo.
Watu wanasema bwana, nyinyi kila siku mnaishia robo finali, kila siku mnaishia robo finali.
Wewe je, umefika robo ukala, alafu ione ikoje hiyo robo? Fika na wewe tukusifie.
Wanasema kila mwaka nyinyi mnaishia robo. Hii takriban
Sawa, fika na wewe tukuone. Kama wewe kidume fika robo ule.
unaona shida ilikuwa ni nini kwa upande wa Simba kushindwa kufuzu? Shida ni nini?
Hamna shida. Ni mpira.
Hamna shida wakati hujafuzu.
Mpira tunacheza na wakubwa. Kwa hiyo tunakula robo robo, mwisho tutakula kilo, mwisho tutakula kizima.
Kwa hiyo unaambia nini upande wa pili ambao wamefurahi leo?
Wajitahidi na wao wale robo kama wanaweza.
Bwana ndugu yangu, mwana Simba, Simba original. Mzee wangu usiondoke, hebu tulie usiondoke. Bwana vipi ndugu yangu?
Mambo fresh kaka.
Umenywea sana ndugu yangu, umenywea.
Hali ya mchezo kawaida tu.
Umepoteana.
Kawaida tu kaka.
Uelewi.
Naelewa sana kaka.
Bwana Al Ahly amekupa tabu kiasi gani siku ya leo?
Al Ahly kaka, ndio maana kama umeangalia mpira, kama wewe ni mwanasoka, wamerudi nyuma kuzuia. Kwa sababu gani? Wamekutana na timu kubwa. Kama unasikiliza wachambuzi wanakuambia hivi, leo waliokutana ni timu mbili ambazo zipo katika nyota 5. Sawa? Katika barani Afrika Simba ipo nafasi ya 8, Al Ahly ni wa kwanza.
Wewe nafasi ya 7.
Sawa? Sikiliza nikwambie. Kwa ndio maana Simba kama Simba, kwanza nawapongeza sana.
Unapongeza kwa wameshindwa.
Nawapongeza sana.
Simba ameshindwa kufuzu.
Kaka, sikiliza nikwambie kitu.
Pongeza wakati ameshindwa kufuzu.
Kuna watu wale ambao sio waelewa mpira, sawa? Kwa leo kuna wengine vimbwenga walikuwa wanasema kwamba leo tunakufa 5-7, lakini kwa mpira ambao Simba ameonyesha nawapongeza sana. Sina cha kuwadai wachezaji. Ni makosa madogo madogo tu.
Kila msimu mnaishia robo finali.
Kaka,
Kuna watu wanasema kwamba
kumbuka haya mashindano ni tofauti na hayo ambao unasema kwamba naishia robo finali. Mashindano haya ni makubwa sana, ndio maana wamechagua timu 8 barani Afrika, timu 8 zenye uwezo wa hali ya juu. Ndio maana hawajachukua okota okota tu Ihefu, mara Azamu, mara nani, wakachukua Simba.
Hamna Ihefu pale, pale hamna Ihefu.
Ndio maana wakachukua Simba, timu kubwa barani Afrika, sawa, ambao wameonyesha kiwango cha hali ya juu. Kaka, nikwambie kitu, sawa, kwa kikosi ambacho Simba alikuwa ni mistake tu ndogo ndogo. Endapo kocha angefanya sabu, sawa, sema tu pressure mpira, kwa sababu anacheza na timu kubwa barani Afrika. Endapo kocha angefanya sabu moja, asingemtoa Chama, akamwacha Chama, baadaye akamtoa Saido, akamuingiza nani Moses Phiri. Mimi pale nilikuwa nawatoboa, na ndio maana wamerudi dakika za mwisho akadefense. Simba, Simba, Simba hapa kwa Mkapa, Al Ahly wamedefense.
Taifa kubwa.
Kwao Misri, ule uwanja wa Cairo, kaka, nikutolea uchambuzi, sawa.
Nipo chambuzi.
Al Ahly wale, sawa, barani Afrika ni timu 5 ambazo amekutana nazo. Amekutana na Real Madrid, sawa, akakutana na Bayern Munich, sawa, niendelee na zingine.
Endelea ndugu yangu.
Lakini hakuna timu ambayo ilikuwa imeshapata goli 2 kwa Al Ahly. Lakini Simba mnyama mwitu, sawa, Simba amepata magoli 2, amepata leo ugenini goli 1. Kwa hiyo ni kitu cha kujipongeza.
Nani katoa sare pale?
Nani katoa sare pale?
Tutajie nani katoa sare? Nani katoa sare pale Cairo?
Sare, nani kalazimisha sare?
Nani katoa sare Cairo? Timu yoyote tutajie.
Mwarabu.
Iliyoenda pale katoa sare, timu gani? Taja.
Bwana sina kumbukumbu vizuri.
Una na uwezo kuipata hiyo.
Kuna watu wanasema kila siku mnakufa kiume.
Kaka, anayesema hivyo sio mwanasoka. Mpira una aina tatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, sawa, kuna kutoa sare. Kwa hiyo ambaye anasema kwamba tumekufa kiume, sawa, na yeye asubiria ataingia. Sawa.
Afe naye hata
Ataenda kujionea.
Ataenda kujionea.
akafe kike.
Huu moto mkali baba. Huu moto haingii mtoto. Mtoto atumwi dukani. Subiria, si wanapiga pia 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 pia. Wataingia uwanja wa Mkapa watapigwa 5, wataenda Cairo watapigwa 5.
Watakutana naye
Watakutana naye tu. Sawa.
kwenye klabu bingwa pale makundi.
Sikiliza kaka nikwambie, ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji. Sawa, kiti utakikalia tu. Watakutana nao.
Watakutana nao.
Sina pressure nao.
Kwa kuna watu wamefurahi sana leo.
Sema, ili waonekane ni wanaume.
Kuna watu wamefurahi sana leo.
Sawa, ili nionekane mimi nimekufa kiume. Tarehe 5 nawasubiria.
Tarehe 5 nasubiria kaka. Wewe usijali wala nini. Tarehe 5 nakuomba uje kibanda hiki hiki, usiogope.
Tarehe 5 unamtaka mtani tarehe 5.
Tarehe 5 mtani namtaka, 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 namtaka. Namtaka mtani.
Mtani unamtaka.
Namtaka kwa hali na mali. Namtaka.
Kwa hiyo kuna kitu kinazungumzwa kwamba Young Africans, Simba Sports Club, kwa maana Yanga washafika fainali ya kombe la shirikisho, lakini nyinyi mnashindwa kuvuka kwenye hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali. Imekuwa ni mfupa mgumu sana kwa Simba.
Kaka sikiliza nikwambie. Sawa, kuna kilabu bingwa, kuna shirikisho. Sawa, ni vitu viwili tofauti. Sawa, na ndio maana mshindi wa kilabu bingwa, sawa, anakutana na mshindi wa UEFA Champions League, sawa, wa barani Ulaya. Je, ambaye amechukua ubingwa wa shirikisho amekutana na nani? Naomba unijibu.
Bingwa wa shirikisho
Amekutana na nani?
kakutana na Young Africans
Bingwa wa shirikisho alivyochukua shirikisho amekutana na nani? Ikiwa haijawahi kutokea, kwa sababu yale mashindano, sawa, yale mashindano ni mashindano ya ruza, na ndio maana sikiliza nikwambie kaka, kama sio mfuatiliaji, sawa, ndio maana saizi timu ya kilabu bingwa ambayo itatolewa hairudi shirikisho.
Federation.
Kwa sababu gani? Lile kombe limeonekana ni kombe la luza tu ambalo halina uelekeo. Best loser ile.
Kwa yote kwa yote unasemaje kwamba timu mrudi mjiandae?
Washabiki wa Simba msife moyo, sawa, timu ni nzuri, sawa. Wale ambao wanasema timu sio nzuri basi walizike hivyo hivyo, lakini mimi naamini timu ipo vizuri.
Shida watu wanasema kila siku mnajiliwaza hivyo hivyo, kila mwaka mnajiliwaza hivyo hivyo.
Kaka, hata ubuyu ulianza kama mchicha, sawa. Mtu ambaye anaamini kwamba baadaye nitapata matokeo, aamini hivyo hivyo. Siku zote tunaambiwa hata Yesu yupo, sawa, Yesu atakuja, sawa. Kwa hiyo ambao wanasema kwamba kila siku tunaishia hapo hapo, hao sio wanasoka, lakini kwa mimi mwanasoka, mimi najua, sawa, matokeo yanapatikana wakati wowote ule. Nani alitegemea kwamba Simba taenda kutoa sare na nani na Al Ahly? Kuna mtu yoyote alitegemea?
Hakuna aliyetegemea.
Wote swali kuwa wanasema kwamba leo tunapigwa, lakini baada ya kikosi kile kutoka, mimi nikawaambia hivi, sawa, hapa tutapata matokeo. Sawa, matokeo tumeyapata ni sare, na yenyewe yanaitwa matokeo, na tumetolewa kwa kanuni. Kwa mimi sina cha kuwadai washabiki wa Simba.
Eh bwana, ndugu yangu umetisha. Bwana, maliza na mshabiki mwingine wa Simba hapa, tuambie bwana wewe mchezo umeonaje ndugu yangu? Sogea hivi. Hebu mchezo umeonaje?
Mimi kwa majina kwanza naitwa Mogela. Mimi bwana ni mdau wa mpira. Mimi ni mdau wa mpira. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi naweza katoa kwa mchezo huu wa leo ni kwamba nawapa big up sana wekundu wa Msimbazi Simba.
Unapaje big up wakati ameshindwa kufuzu nusu finali?
Kwa wakati mwingine mpira huwaga ni bahati. Yaani mpira inakuwa ni sehemu ya bahati. Simba wamecheza mpira, walikuwa na defense lakini pia wanashambulia kwa kufanyaje? Kwa kushtukiza. Umeona? Lakini hiyo imewasababisha wao kuwafanya Waarabu waogope kwamba hawa muda wote wanaweza fanyeje wakatufunga. Lakini mimi kama mdau wa mpira naweza nikaipongeza Simba kwa namna moja tu, kwa sababu Simba katika kile kiwanja, Simba katika msimu huu zimecheza timu kama tatu, zimekuwa zikigongwa tatu, zikigongwa nne, lakini ndio timu pekee ya kwanza ambayo imepata sare, ambacho ni kitu kigumu sana. Yaani kwenye mpira mtu yoyote katika ule uwanja wa Cairo kupata matokeo ya 0-0 au 1-1 ni matokeo makubwa.